Mheshimiwa JB Muturi.
Nĩ andũ a kĩrĩma-rĩ, mwĩaro harambee ana mwene mũrauga nĩ mũtuĩte cira ĩ one time no rĩkũ tũrenukia nĩ mwezi no rĩkũ tũrenukia ni nani tunapeleka nyumbani na one term? Ate na Kalinda no mundu atwenda kwamba kwinukia kirauko tene nĩ Kipchirchir Arap Ruto. Ye mutĩcio nĩ gwĩtagwa tondu bena itũmi nyingĩ mũno no nĩ mũbaigĩrĩ ngathĩti mieri 3 mĩthiru ĩkandĩka ĩkauria no ũrĩkũ president ũrĩa mũkoroku mũno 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 dunia mzima, the most corrupt president in the world. Nĩ mwathomire nĩ ũrĩkũ? Nĩ Kipchirchir Ruto. Hiyo ni sababu moja kumpeleka nyumbani, kwa sababu hatuwezi tawaliwa na mfisadi kama yeye. Ati the most corrupt president in the world, not in Africa, in the world. Alafu juzi wiki hii ati tena imeandikwa, utafiti umefanywa ati ule rais tajiri zaidi baada ya miaka 3, baada ya miaka 3 tu, sijui biashara ile ya kuku. Najua ndugu yangu Eugene Wamalwa pale pale Bungoma Western wanasema ingoho. Hii biashara ya kuuza kuku na mayai ndiye imemfanya akawa rais yule tajiri zaidi duniani. Si ni wizi? Na mumeona wizi ikiendelea. Shule kaza inaendelea kufungwa. Capitation haijapelekwa kwa shule. Maheadmasters wengine karibu wa commit suicide kwa sababu ya madeni zile wamechukua. Wanangojea pesa iletwe ndio waweze kuhudumia watoto wetu shuleni. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Na alituambia ati bottom up, pesa mfukoni. Unajua ndugu yangu Riggy G ametuambia kwamba ati ile alikuwa anasema bottom up, alafu pesa mfukoni, kumbe alikuwa anamulika mfuko yako. Alikuwa anamulika mfuko yako. Ile kidogo ulikuwa nayo ameng'oa. Sasa ndio tukomboe nchi yetu. Tukomboe nchi yetu, na ndio naona sisi tukiwa pamoja hivi tumesema yule yoyote ambaye tutachagua awe ndiye anapeperusha bendera yetu, sote tutamuunga mkono, kwa sababu tunataka ikuwe ni ile one touch. One touch. One touch. Sugoi. Asubuhi na mapema. One touch, Sugoi nyumbani. Ni kweli? Harambee! Akishafika Sugoi nyumbani, ile serikali itakuwa tumeunda. Lazima tumuulize William Ruto aajibike kisheria, kwa sababu wale watoto wameuawa katika nchi hii, wale wamepigwa marisasi miguu. Mlisoma mtoto mmoja ako kwa nyumba yao pale Ndumberi Kiambu, anaangalia TV, anapigwa risasi. Kweli ule alitoa amri ya hao polisi waende wakapiga watu risasi ni nani? Si amiri jeshi mkuu ni rais? Kwa hivyo ndio tunasema wewe Ruto, hata ukiwa pale Sugoi ukichunga hiyo ingoho, hiyo kuku yako, lazima ukuje mahakamani, ukuje ujibu mashtaka kwamba kwa nini ulitoa amri watoto wapigwe risasi mguu, wengine wamenyakwa, wametekwa nyara, mpaka wa leo mama zao hawajui hao watoto wako wapi. Lazima mtu mmoja, na ni yule ambaye anaweza kujibu hayo mashtaka ni William Kipchirchir Arap Ruto. Harambee! Harambee!
Alafu nimuvoe kamwe. Mbwana mwegucaga nyimbo cia Karish. Riu aria mwena arata enyu kuria Mbeere North ni abo uguo. Tegetiru. Kiathe tigetiru. Ya nwaigua Rigiji. Giathe ti gitiru. Kiri o kuo. 27 November. Gitiguo. Koguo giathe ti gĩkuo atia? Wale ambao mko na marafiki, tafadhali mimi nataka kuwaomba. Kuwaomba nikinyenyekea, tafadhalini tupa neno nzuri pale, kwa sababu tungataka Mbeere North tuonyeshe Kasongo kwamba hapa Mlima Kenya tumemfukuza na hatutaki mambo yake. Hizo pesa analeta watu wa kule na hakuna kura atapata tarehe 27. Harambee!
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na waziri wa zamani Mheshimiwa.